Balozi wa Ireland nchini Fionnuala Gilsenan amesema hayo jijini Dar es Salaam alipomtembelea ofisini kwake mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi, aliyetaka kufahamu siri ya mafanikio ya haraka ya Ireland ambayo haina utajiri wa maliasili kama madini na nini Tanzania inaweza kujifunza.
If you look at Ireland as an economy now, farming remains really, really important, even though we have a very modern economy with a lot of foreign direct investment in ICT, in pharmaceuticals and medical devices. Still, agriculture is an important part of the economy, and still people choose to go into agriculture as a career. So it's not seen as, oh, if you can't do anything else, be a farmer. No, it's actually seen as a really valuable way of life, a way of life where you can have a very good quality of life and where you can make money. Not huge amounts of money, but you can make money. But land is very, very important to people, and having title to land and knowing that they have that security makes a big difference in the way in which they invest in agriculture, invest in their land, and then it has an effect on productivity. So I think that that's a very important lesson.
Katika hoja yake, Dr. Mengi amesema licha ya kuwa Tanzania ina ardhi yenye rutuba, maji na mazingira bora ya kuendeleza kilimo kiasi cha kuifanya iwe na uhakika na usalama wa chakula, bado mazungumzo yanayoendelea nchini ni kuhusu gesi asilia na mafuta kama ndio mkombozi wa nchi kiuchumi.
Tanzania has huge potential for agriculture. We have access to enough water for irrigation. We have enough land for farming. And it's every possibility that Tanzania could actually produce enough food, possibly to feed the rest of Africa. But somehow, I can't see much thinking or discussion going into agriculture. And it looks as if the exciting news is news about gas and minerals and so forth. I'm not saying it's wrong. I'm not saying there's nothing wrong talking about gas and possible oil and minerals. But I just feel sometimes we don't seem to put enough time, enough emphasis on the issue of food security. Now, what do you think Tanzania can learn from Ireland when it comes to agriculture? But in Ireland, there's another issue, value addition to your agricultural products. Now, what can we learn from Ireland in these two aspects, food security and possibly value addition to what we produce in Tanzania?
Balozi huyo aliwahi kuishi na kufanya kazi katika kijiji cha Isimani mkoani Iringa kama afisa maendeleo ya jamii wa asasi isiyo ya kiserikali. Ametaja sababu nyingine zilizoifanya Ireland kupiga hatua za kiuchumi kuwa ni pamoja na utoaji wa elimu bora, kujiunga kwao na Umoja wa Ulaya, hatua ambayo ilisaidia kupanua soko la bidhaa zake.
Tulipoingia Umoja wa Ulaya ilitusaidia sana kwa sababu soko ni kubwa zaidi. So ukiangalia, ukilinganisha, ukifananisha na Tanzania, nafikiri ile EAC ni fursa kubwa sana kwa Watanzania. Sasa sisi pia tulikuwa naogopa kidogo, watu wataweza kuingia kupata ajiri na sisi hatuna, tuna unemployment kubwa sana, tulikuwa naogopa kidogo. Lakini tuliona faida yetu ilikuwa kubwa zaidi kuliko tulivyopoteza.